Salama, mbona unaonekana una mawazo mengi sana? Vipi, una matatizo gani Salama?
Unajua, katika maisha yangu sikutegemea wala sikuwahi kufikiria hata siku moja, yani hata mara moja, kama Sudi angeweza kunifanyia hivi. Yaani siamini na pia naumia sana. Halafu, kwa nini amenitendea yote haya mimi? Wakati nilikuwa nampenda kwa moyo wangu wote, nilimthamini sana. Ina maana kweli yote aliona kuwa hayatoshi, akaamua kuniumiza kiasi hichi? Inaniuma sana. Naumia Monica, moyo wangu unaniuma sana jamani.
Salama, mbona sikuelewi? Kwani shemeji Sudi amefanya nini? Halafu ukiwa unalia hivi unanichanganya. Kwani una tatizo gani?
Ama kweli dunia sio mbaya, ila walimwengu ndio wabaya. Mimi nilikuwa na Sudi miaka 3 iliyopita, na baada ya mwaka mmoja tulifunga pingu za maisha. Katika safari yetu ya ndoa tulijitahidi sana ili tuweze kufanikiwa katika mambo mbalimbali kwenye maisha. Na kweli Mungu alitujalia tukafanikiwa kujenga nyumba na kupata mtoto mmoja. Mwanangu Joyce ana mwaka 1.5, bado ni mdogo sana. Na hata siku moja sikuwahi kufikiria kama mume wangu angekuja kuniumiza kiasi hiki tena. Yaani sijui kwa kweli kama kidonda hiki kitapona. Usijali rafiki yangu, mimi nitakuwa sawa. Wewe nenda tu, naomba uniache kwa sasa, kwani siwezi kukueleza chochote.
Hapana Salama, wewe niambie, mimi ni rafiki yako, niambie tu nijue.
Unajua Monica, wewe ni rafiki yangu ambaye nakuona ni zaidi ya rafiki, kwani wewe ni kama ndugu yangu kutokana na urafiki tulionao. Mimi nina matatizo katika ndoa yangu. Mume wangu amebadilika sana. Imefikia kipindi ananiambia anataka tutengane kwani amenichoka. Na pia anasema moyo wake unamuhitaji mwanamke mwingine. Eti leo hii mimi Sudi ananiambia sina vigezo ambavyo alikuwa anavitaka kwa mwanamke, hivyo anataka tutengane. Yaani mwanzoni nilifikiri ni utani, lakini kumbe ni kweli. Sasa ameondoka na kuniacha mimi na mwanangu. Nilijitahidi sana kumbembeleza, lakini alinijibu hawezi kuishi na mwanamke ambaye hana mapenzi naye. Na tena kama haitoshi, akiniona anasikia kichefuchefu. Kweli leo hii Sudi ni wa kuniona mimi ni kama takataka. Nilimpenda sana. Siamini mimi kama yote haya yametokea. Nipo kama nimechanganyikiwa. Inaniuma jamani, yaani naumia Monica.
Pole rafiki yangu, unajua mapenzi yana changamoto nyingi sana, ila mimi nakushauri kitu kimoja tu, usiwaze sana, kwani utajiumiza. Umesikia? Ukiwaza sana utaumia bure. Mshukuru Mungu, huyo Sudi ameondoka, angalau amekuachia nyumba yako na wewe unafanya kazi yako, hivyo unaweza ukajikimu kimaisha. Yaani familia yako haitatetereka na kingine. Kwa nini umlilie mtu ambaye hana mapenzi na wewe? Eh? Salama rafiki yangu, usijiumize kichwa, wewe fikiria maisha mapya na mtoto wako.
Unajua ni vigumu sana kuamini yote haya yametokea, na pia nampenda sana mme wangu. Hivyo ukiniambia niwaze maisha yangu mapya ni kitu kigumu sana kwangu. Hakuna mtu ambaye anapenda familia yake itengane. Yaani naumia sana.
Unanishangaza sana rafiki yangu. Sikiliza nikwambie. Unajua Kumbuka maji yakishamwagika huwa hayazoleki. Na pia mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Sasa wewe unataka kulazimisha mambo yasiyowezekana yale, unataka yawezekane. Usiwe mjinga kiasi hicho rafiki yangu. Nani Sudi ashakuacha. Haya tena, amekutamkia wazi kuwa hakupendi. Sasa wewe unacholazimisha kitu gani? Achana naye, endelea na maisha yako. Eh? Huo ndio ushauri wangu wa mwisho kwako. Haya, mi naenda zangu. Zingatia huo ushauri niliokupa, sawa?
Huyu Monica anafikiri haya mambo ni madogo sana eh? Laiti ingekuwa ni yeye, sidhani kama angeweza kuvumilia. Unajua maumivu ya kitu chochote anayajua mhusika yaliyomkuta, lakini kwa yule ambaye hayajamtokea hawezi kuona maumivu. Mimi hili jambo limeniumiza sana na siwezi kujichanganya kuwa sijaumia. Mungu naomba unisimamie. Imepita wiki sasa. Jamani, mume wangu Sudi hajarudi nyumbani, na hata nikijaribu kumtafuta kwenye simu yake, simu yake haipatikani hewani. Jamani, mimi sijui nifanyeje. Ama kweli Sudi hanipendi tena, na sasa nahisi hata namba yake ya simu amebadilisha. Ni wazi kuwa hataki kuniona tena, na mimi bado naendelea kumuwaza sana, ila nikiendelea hivi nitaumia zaidi. Ni bora nijaribu kumsahau kabisa kama Monica alivyonishauri. Na sasa nimfikirie mtoto. Nimfikirie tu mwanangu peke yake. Ngoja niende nyumbani kwa rafiki yangu Monica. Ngoja niende nikamweleze nilichoamua kukifanya sasa. Habari yako dada?
Nzuri tu.
Samahani, namuulizia Monica, sijui nimemkuta.
Monica haishi kwenye nyumba hii tena. Monica amehama hapa kama wiki moja tu imepita. Amehama, ila naweza nikakuonyesha anakoishi sasa hivi.
Makubwa haya. Inawezekanaje? Monica amehama tena bila kunipa taarifa? Mbona hajanipa taarifa shoga yangu kama anahama? Ajabu. Haya, nielekeze huko anakoishi sasa hivi.
Twende.
Hodi. Hodi.
Haya, mambo vipi?
Ah, safi tu Monica.
Nini? Karibu, ingia ndani.
Asante.
Haya, za huko?
Salama tu shoga yangu Monica. Mwenzangu, mbona umehama bila kunipa taarifa? Mimi nimetoka kwenye nyumba ile ya zamani nikijua bado uko pale.
Hivi wewe, kwani lazima kila mtu anapohama lazima atoe taarifa? Sio kila jambo ni la kusema ndugu yangu. Mambo mengine tunafanya kimya kimya.
Sawa. Hivi ni macho yangu au naona vibaya? Huyu si Sudi huyu. Jamani, hii sio picha ya Sudi mme wangu. We Monica, mbona sielewi? Halafu
We mwanamke, hivi kinachokushangaza hapo ni nini? Mbona nimeshakwambia lakini kwamba mimi sikupendi. Kwa nini unaendelea kunifuatafuata lakini? Nilishakwambia sikutaki. Sasa naona umeamua kuja kunivuruga katika maisha yangu mapya, si ndio?
Ha! Ama kweli kikulacho kinguoni mwako na rafiki yako ndo adui yako. Kweli we Monica ndio chanzo cha kila kitu. We umeamua kuingilia ndoa yangu. Siamini mimi jamani. Rafiki yangu niliyekuona kama ndugu yangu, kumbe unanichekea usoni. Moyoni ulikuwa umepanga kuniangamiza. Leo hii umeamua kuishi na mume wangu, Tena unafurahi kuwa nimeachika. Siamini ninachokiona. Wewe una roho mbaya, tena unaweza kumuua mtu. Yaani sijui kweli. Ah! Ah!
Ai, sikiliza nikwambie shoga yangu. Ndio maana nilikwambia mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Mbuso na mimi tumependana, hivyo wewe tafuta atakayekupenda. Mapenzi hayalazimishwi bwana.
Haya, naomba uondoke na kamwe usirudi tena hapa. Sitaki kabisa kukuona hapa. Umesikia ninachokwambia? Lakini kama nilikupenda, hiyo ilikuwa zamani. Tena nahisi ilikuwa bahati mbaya tu. Mimi siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Ondoka sasa hivi tena.
Asanteni sana kwa yote mlionitendea. Leo kwangu, kesho kwako. Mungu yupo atanisimamia. Asanteni sana. Ama kweli ubinadamu kazi. Sikuwahi kufikiria kama ningekuja kuumia kiasi hiki. Acha nirudi nyumbani. Ee Mungu, naomba unisaidie nisahau jambo hili, niachane nalo kabisa na nimlee mtoto wangu peke yangu. Maumivu ya mapenzi yamenifanya niogope kupenda tena. Siku zote sitataka tena mtu mwingine. Ona, baadhi ya watu wamekuwa wananicheka siku hadi siku, na wengine wananipa matumaini ya kuendelea na maisha mapya. Mimi sitapenda tena, sitaki kabisa. Na kama ikitokea mwanaume akanipenda, basi naomba Mungu nisaidie awe ni mwanaume sahihi katika maisha yangu. Maumivu ya mapenzi.